Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa na ni mara yako ya kwanza kusikia sauti hii, hi, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza tambi za mayai ama zege la tambi ama tambi za zege, vyovyote vile utakavyopenda kuliita. Kama mnavyoona hapo, viungo nitakavyotumia ni kitunguu, nyanya, karoti, hoho. Nitatumia na mayai 4, nina tambi pia na spice nitakayotumia ni hiyo kitunguu saumu cha unga na chumvi tu ya kawaida unaweza kutumia. Kwa hiyo kwa kwanza, kama mnavyoona hapo, nitaanza kwanza kuchemsha maji. Haya ni kwa ajili ya kuchemsha tambi zenyewe. Nitaanza kwanza kwa kuzichemsha tambi. Kwa hiyo nimeweka maji kwenye sufuria. Yakishaanza kupata moto kama hivyo, nitaweka mafuta kama vijiko 2 vya chakula vya mafuta ya kula tu ya kawaida. Alafu nimetumia nusu pakti ya tambi hizi za kawaida. Nitaweka na chumvi kidogo. Alafu nitaacha sasa zichemke mpaka pale zitakapokuwa yani ziko hazijaiva sana, yani ukiminya unaminya, yani kunatumia force kuminya kidogo hivyo kama dakika 5 tu. Kama zinachemka vizuri, maji yashapata moto, dakika 5 tu zinatosha. Zisiive sana, ziwe zimeiva kidogo, maana bado tutazikaanga na mayai. Baada hapo utazima jiko, utachuja yale maji ya moto. Utachuja vizuri. Baada hapo utachukua maji ya kawaida tu, utamwagia zile tambi ili ziache kuiva, yani zenyewe vile. Utamwagilia. Baada hapo utaziweka tambi zako pembeni. Kinachofuata sasa, nitachukua bakuli kubwa tu la kuchanganyia, nitaweka zile tambi, afu nitachukua hivi viungo hizi kitunguu, karoti, nyanya, hoho. Kama una hoho zile za rangi unaweza ukaweka pia, na kama una kiungo chingine unachopendelea kama dania unaweza ukaweka pia kupata flavor nzuri zaidi. Zinaonekana kama mnavyoona hapo, zinaonekana zimpendeza. Nitakachofuata nitaweka hii sea salt, unaweza ukatumia chumvi yako mwenyewe ya kawaida. Hakikisha unaweka chumvi ya kutosha, na ukiwa unachanganya pia unaweza ukaendelea kuongezea chumvi ili ipate ladha nzuri. Baada hapo nimeweka hii kitunguu saumu cha unga, unaweza ukatumia tu cha kutwanga ambacho umetwanga, hamna shida. Baada hapo utachanganya vizuri. Unaweza ukaongezea hivi mboga mboga kama unapenda uongezee, unaweza ukaendelea kuongezea zaidi. Nimetumia mayai hayo hapo 4, unaweza ukatumia zaidi. Alafu nitamwagia kwenye hili bakuli. Alafu nitachanganya tena vizuri. Kisha kila tambi imepata mayai, yani ina mayai. Baada ya hapo sasa nitachukua frying yangu kubwa ambayo najua tambi zangu zitatoshea vizuri na zitasambaa vizuri. Utaiwekea mafuta kama hivyo, ni kama vijiko 3 vya mafuta ya kula. Hakikisha unavyoizungusha inapata mafuta mpaka huku juu pembeni, maana tambi zitagusa mpaka huko na zisishike. Baada hapo utamwaga ule mchanganyiko wako wa tambi, mayai na viungo. Moto ukiwa mdogo utaacha kwa muda dakika 4 mpaka pale utaona kama hivyo, kama kwa pembeni utaanza kuona ka brown brown, unaweza ukawa unajitahidi kuinyanyua hivi, unaona kabisa kumeshakauka. Alafu utageuza. Kwa makini katika kuigeuza, maana ni nyingi na unatumia sana, inaweza ikakuteleza, kwa hiyo kuwa makini. Alafu utaweka tena upande huo pia, utawacha kwa muda wa dakika 3. Na wakati unawacha huu upande utachukua kama ni Iko kijiko hapo ninachotumia, utakuwa unajitahidi kugandamiza hivyo ili ikauke vizuri, especially kama unapenda zege lako liwe limekauka, yani lisiwe limetoka na mayai mayai yale. Unaweza ukawa unajitahidi kupress hivyo, moto ukiwa wa chini, umeona? Baada ya hapo utageuza tena ili uweze kujua. Kuwa makini wakati wa kugeuza, hakikisha unafanya taratibu hivyo. Kama mnavyoona tumeshaona kwamba na huku pia kumeiva. Kwa utaiweka tu hapo kwa muda kidogo, tutaitoa sasa jikoni, kwa sababu zege letu la tambi za mayai ziko tayari. Baada ya hapo sasa utaweka pembeni, utaweka kwenye sahani, utakata. Pia kama umefika mpaka hapa kwenye hii video, usisahau kuilike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Na pia kama umesubscribe lakini hujabonyeza hiyo kengele pembeni ya subscribe button, tafadhali bonyeze, ndio itakayokupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos. Na pia kama umeshawahi kuonja hii tambi ya mayai ama umeshawahi kula chips za mayai lakini bado hujala tambi za mayai na unataka uonje, comment hapo chini. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.